Ni kitambo kidogo
Ni kitambo kidogo
tangu The Reality Vs Understanding ya tatu itoke.
tangu The Reality versus Understanding ya tatu itoke.
Leo katika mwendelezo wake
Leo katika mwendelezo wake
ningependa nizungumzie jambo ambalo huliliwa na wengi katika watu,
ningependa nizungumzie ambalo huliliwa na wengi katika watu,
yaani uhuru.
yaani uhuru.
Ni nini uhuru?
Ni nini uhuru?
Tunavyoelewa na uhalisia wake.
Tunavyoelewa na uhalisia wake,
Ni nini maana ya uhuru?
maana ya uhuru.
Katika jamii tunazoishi, uhuru maana yake kwa uelewa wa wengi katika watu ni hali ya kufanya jambo lolote lile unalojisikia wakati wowote, mahali popote, bila hata kuingiliwa na mtu yeyote, maadamu linakufanya uwe na raha. Lakini uhalisia wake, uhuru ni hali ya kufanya jambo kwa kuchunga mipaka ya kidini, kijamii na kisheria wakati wowote na mahali popote, bila kumuudhi, kumdhuru au kukatisha shughuli zake mtu asiyehusika na hilo ulifanyalo. Uhuru mzuri ule wenye manufaa na unaweka safi na salama kutokana na madhara ya kisaikolojia na kimwili. Mazoea yasifanye tukaishi tukiamini tunafanya jambo sahihi ila hali tunajidhuru kiwango ambacho tunashindwa kuwa imara baada ya muda fulani. Kabla ya kulifanyia kazi jambo, hakikisha umeelewa usahihi wa jambo lenyewe ndipo ulifanyie kazi, na wala sio uhakikishe umeelewa tu, bali elewa kwa usahihi na uelewe kwa uhalisia wake hilo jambo. Endelea kujifunza na kunufaika nasi kwa kutufuatilia zaidi katika mitandao yetu ya kijamii, na kwa lolote lile katika ushauri, pendekezo, nasaha, dukuduku, wasiliana nasi, usisite. Karibu.